Wawekezaji kutoka nchi mbalimbali duniani wamekutana Zanzibar kujadili na kutafuta fursa mpya za uwekezaji kupitia kongamano la biashara lililoandaliwa na Equity Group Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Kongamano hilo ni la siku 3 liliwakutanisha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Australia, Canada, Poland, Israel, Kenya, Uganda na Nigeria, wakilenga kuwekeza katika sekta za kilimo, utalii, nyumba na ardhi pamoja na huduma za hoteli. Akizungumza katika kongamano hilo, meneja ya kitengo cha biashara ndogo na za kati wa Equity Group Tanzania, Martin Rajab, amesema benki hiyo imejipanga kuunganisha wawekezaji na fursa zilizopo Zanzibar kwa kutoa suluhu za kifedha zinazochochea ukuaji wa biashara na uwekezaji wenye tija.
Katika utengenezaji wa fursa hatuchagui eneo, ambapo leo hii tuko na hao kama nilivyosema wafanyabiashara kutoka nchi 50, wafanyabiashara 51 ambao wanatoka nchini Poland, kuna ambao wanatoka Nigeria, kuna wanaotoka Austria, kuna wanaotoka Canada, kuna wa Nigeria, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna DRC Congo, ambapo tumekuja nao rasmi kwa ajili ya kuangalia fursa za uwekezaji zilizokuwepo Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tunajua kabisa katika ulimwengu wa sasa hivi ili uweze kuwa na uchumi endelevu ni lazima kuwe na uwekezaji. Kwa hiyo katika siku ya leo kwa kushirikiana na ZIPA tunakuja kwa ajili ya kuangalia yale maeneo yote ya kiuwekezaji ambayo kama benki tunatamani hizi fursa tushare na wale potential investors kutoka duniani. Kwa hiyo tuko hapa kwa muda wa siku 3, tutatembelea zile economic special zones za Zanzibar. Kuna maeneo ya uwekezaji katika blue economy, tunajua wote sasa hivi uchumi wa blue ndio kila kitu kwa Zanzibar. Kwa kuna wawekezaji wanataka kuwekeza kwenye uchumi wa blue, lakini kuna upande wa hospitality, kuna wanaotaka kuwekeza katika real estate, apartments. Tunajua ili tunapozungumzia utalii, utalii uweze kuwa sawa, lazima watu wapate sehemu sahihi, sehemu ambazo zinastahili kwa ajili ya kukaa.
Naye mkurugenzi wa mipango na utafiti wa ZIPA Ali Haji Jecha amesema Zanzibar inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa kuwapa wawekezaji taarifa, mafunzo na ziara katika maeneo maalum ya uwekezaji ili kujionea fursa zilizopo.
Mimi naitwa Alhaji Mtumwa Jecha, ni mkurugenzi wa mipango ya uwekezaji na utafiti katika Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar. Na leo hii tumepata ugeni ambao umeratibiwa na Equity Bank. Ugeni huu umejumuisha nchi kutoka Canada, Kenya, Congo na nchi mbalimbali ambazo wamekuja kupata kujua fursa zilizokuwepo za uwekezaji. Lakini sio hivyo tu, na wao ni wafanyabiashara, wamekuja kueleza biashara ambazo wanazifanya Congo, wanazifanya Kenya, ili kuweza kuwaunganisha na wafanyabiashara na wawekezaji walio hapa waweze kufanya biashara. Sisi kama Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji, malengo yetu makuu ni matatu. Kwanza ni kuhakikisha tunafanya uenezi juu ya fursa zilizokuwepo Zanzibar, lakini hawa waliokuja kuhakikisha kwamba tunawapa huduma watapokuwa interested kufanya biashara zao, uwekezaji wao Zanzibar, kuwapatia huduma zote za mwekezaji anazotaka, kuwapatia elimu ya uwekezaji na namna gani wanaweza kuwa wawekezaji hapa Zanzibar. Lakini pia tunawaonesha kupitia safari yao kesho maeneo huru ambayo yapo hapa Zanzibar. Watapelekwa Fumba, baadaye watapelekwa kule kwenye project kubwa ya bandari Mangapwani. Lengo ni kuwaonesha fursa zilizokuwepo na wao waweze kuzichangamkia pamoja na kuzichukua. Katika delegation hii kuna watu wanatoka sekta ya usafirishaji, kuna watu wanatoka katika sekta ya uchimbaji na mafuta. Kwa hiyo hawa wote waliokuja wanatamani aidha kuishi Zanzibar na kufanya biashara au pia kujionea uzuri uliokuwepo ndani ya kisiwa chetu cha Zanzibar.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mahusiano ya biashara wa Equity Group AQ Hamza amesema ushirikiano kati ya Equity Group na ZIPA unalenga kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha uwekezaji na biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kongamano hilo linatarajia kufungua milango ya ushirikiano mpya wa kibiashara na kuongeza uwekezaji kutoka ndani na nje ya Tanzania. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.